Watu wengi sana ambao wameharibu mambo yao kwa kuyazungumza kabla ya muda. Unajua kuna vitu ambavyo ni muhimu kujua kwamba unatakiwa uvisubirie mpaka vifike hatua fulani ndivyo viseme. Premature communication au premature exposure imesababisha watu wengi sana wapoteze kazi walizokuwa wanatarajia kuzipata, wapoteze madili yao ambayo ingeingizia fedha kubwa sana, wapoteze connection, na wakati mwingine wamepoteza hata mwelekeo wa maisha yao. Kuna ile hali ndani yako ya kufurahia kitu na unatamani dunia nzima wajue kwamba unacho. Matokeo yake ni nini? Unakisema kabla ya muda haujafika. Wakati wote ule ukiruhusu kitu kinachoendelea kwenye maisha yako kidhihirike kabla ya muda haujakamilika, unaweza ukavutia watu ambao watakishambulia na kupoteza kabisa mwelekeo wa maisha yako. Ndio maana lazima ujifunze kwenye maisha, kuna tofauti kati ya kumficha mtu kitu na kusubiria muda sahihi wa kumwambia. Ni vizuri sana hiyo hekima iwe ndani yako kwamba kuna wakati umwambii mtu kitu si kwa sababu unamficha. Hapana, umwambii mtu kitu kwa sababu unajaribu kusubiri muda sahihi wa kumweleza, kwa sababu si kila mtu ambaye utamwambia, moja, si kila mtu ana mapenzi mema na wewe kama unavyofikiria. Kuna wakati unaposema kitu mapema kabla hakijaimarika na kutake shape, mtu anaweza akawa na chuki dhidi yako, au akawa hakupendi, au akawa anataka kuzuia kufika kule unakotaka. Atatumia hiyo taarifa kama sehemu fulani ya kuzuia mafanikio yako. Na wewe mwenyewe ni shahidi, pengine umeshawahi kukutana na kitu kama hiko. Kuna watu ambao walisema kitu kuhusiana na fursa unaotarajia kuipata, kuhusiana na dili la biashara unataka kulifanya, kuhusiana na kazi ambayo unataka kuipata. Matokeo yake nini? Waliposema tu, watu wakatumia ile taarifa na wakakuta baadaye hicho kitu kimeyeyuka, kimepotea na hawakufanikiwa. Kwa hiyo ujue kwamba taarifa yako unapoisema, maana yake una expose area of attack, maeneo ya kushambuliwa. Mtu mmoja alisha kusema kwamba people cannot attack what they don't know. Watu hawawezi kushambulia kitu ambacho hawakijui. Kwa hiyo kuna wakati unahitaji kuvumilia kidogo tu. Ni kweli unatamani dunia nzima ijue, ni kweli unatamani watu wafahamu, ni kweli unatamani kumshukuru Mungu, tuone ambavyo unaweza kumshukuru Mungu kwa alivyokutendea mema, lakini timing is key. Unafanya wakati gani muhimu sana. Usije ukaharibu kitu ambacho chema kinakwenda kutokea kwa sababu ya kukisema kabla wakati. Lakini wakati mwingine unapozungumza mapema, maana yake ni kwamba unapoteza muda wako wa maandalizi ya kile kitu. Badala yake utatumia muda kukabiliana na mashambulizi. Kwa maana yake ni kwamba jambo jema linapotaka kutokea, kuna maandalizi unahitaji kuyafanya ili jambo hilo jema liweze kutokea. Sasa unapolisema unavutia mashambulizi, na muda mwingi na nguvu nyingi sasa utaanza kuitumia kukabiliana na mashambulizi badala ya kutumia kuendelea na maandalizi ya kile kitu chema ambacho umekuwa nacho. Kwa hiyo kuna wakati kwenye maisha yako lazima ujizuie, lazima useme hapana, hichi kitu nitawaambia, hichi kitu nitasema, lakini sitakisema sasa hivi, nitakisema baada ya muda fulani. Huwa tunasema kwamba hakikisha unasema jambo lako muda ambao ni ngumu mtu mwingine kulibadilisha au kuligeuza tena. Inapofika kwenye ile point ambayo hata kama akifanya kitu hakitaweza kubadilisha kile kitu, hapo ndipo unalisema kwa uhuru. Lakini hekima nyingine unahitaji katika hili ni kwamba kama inakulazimu lazima useme, basi usiseme kila kitu. Mentor wangu mmoja alisha kuniambia kwamba don't volunteer details of your inner things, kwamba usijitolee kusema mambo kwa undani sana, mambo yako ya ndani yanayokuhusu. Yaani kwa maneno mengine, naweza nikasema, lakini nikasema kwa taarifa au kwa juu juu, kwa namna ambayo mtu ataona tu kwa juu juu, lakini hataelewa vitu kwa undani sana. Kwa anaweza akajua tu nataka kufanya kitu fulani, au nataka kwenda mahali fulani, au nataka kufanya jambo fulani, lakini hajui zile details za ndani sana. Kwa kama itakulazimu kusema ili isionekane kwamba labda nimemficha mtu sikumwambia, lakini unataka kujilinda, sema katika namna ambayo hatajua kila kitu. Kumbuka nilichosema mwanzoni, people cannot attack what they don't know. Watu hawezi kushambulia kitu ambacho hakijui. Kwa hiyo jaribu kujua na kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya kumficha mtu jambo na kumwambia mtu jambo katika muda ulio sahihi. Kitu unachotakiwa kuelewa ni hiki: sio kila mtu ana uwezo wa kulishika na kulihifadhi jambo lako kama wewe unavyotaka alihifadhi. Wakati mwingine hata unaweza kumwambia mtu, tafadhali hii kitu simwambie mtu kabisa, ni kati yangu mimi na wewe, nimekuambia kwa sababu nimekuamini. Alafu kesho unashangaa kashamwambia mtu mwingine. Kuna watu hawawezi kufunga mdomo wao. Kuna watu wanaona pia kuzungumza mambo yako ya ndani wanayoyajua kuhusu wewe ndio uthibitisho kwa wengine kuwaonyesha kwamba wako karibu na wewe. Haujawahi kugundua hilo jambo? Yaani kwamba Mimi nikitaka watu wajue niko karibu na mtu fulani, naambia mimi namfahamu, sema unamfahamu kweli? Siku nyingi naambia namfahamu hata hivi na hivi na hivi, naanza kutoa siri zake au mambo yake ya ndani ili niwathibitishie watu wengine kwamba niko naye karibu. Kwa wewe unapoanza kuwaambia, wakati mwingine watu wasiojitambua na kujifahamu wanaweza wakazitumia hizo kwa nia njema tu ya kujenga credibility yao, lakini wakiwa wanafunua mambo yako. Jua tofauti ya kumficha mtu jambo na kusubiria muda sahihi wa kumwambia. Sijua kama umesha kutokea kwenye maisha yako ukasema jambo alafu baadaye likadhuru matokeo yake, likaharibu kile kitu chema ambacho kilikuwa kinakuja. Nishirikishe hapo kwenye comment na mimi nitafurahi sana. Tuendelee kujifunza. See you